Wapendwa taifa la Mungu, amani ya Kristo iwe nanyi. Kwa adhimisho tunalolifanya sasa, tumeingia rasmi katika wiki kuu, wiki ambapo tunaadhimisha tukio la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku ya leo, kama tulivyokwisha kuanza kule nje, tumeanza kwa kuandamana na Kristo anapopokelewa Yerusalemu. Anapokelewa kwa shangwe, lakini kama nilivyokwisha kusemwa, shangwe ile isitudanganye, kwa sababu baadaye linafuata tukio la kusalitiwa, tukio la kushtakiwa, tukio la kudhalilishwa, tukio la kuuawa kifo cha aibu, lakini litafuata pia tukio la ufufuko. Leo tunapoadhimisha kuingia kwake Yesu Yerusalemu, kati ya masomo tuliyoyapitia leo liko somo la Injili ambayo inatukumbusha juu ya tukio la mateso ya Kristo. Lakini kabla ya kutazama sehemu ambayo tumeisoma leo, tukumbuke tumesoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo na tumesoma Injili fupi. Kama tungepitia Injili ndefu ya siku ya leo, tungeanza na tukio lifuatalo. Baada ya Yesu kuingia Yerusalemu, anaadhimisha karamu ya mwisho pamoja na wafuasi wake. Katika hiyo karamu ya mwisho, Yesu anaweka sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya mwili na damu yake, ambayo kwayo anatuzawadia uwepo wake pamoja nasi. Anajitoa kwetu awe chakula chetu, awe nguvu yetu, awe uhai wa kimungu ndani yetu. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya Ekaristi. Siku ya Alhamisi tutaadhimisha tukio hilo la kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Yesu akishaweka Ekaristi, anatoka pamoja na wafuasi wake, na anatoka akiwa na mahangaiko, kwa sababu anajua yatakayompata. Anaenda nao faragani, anaenda nao Getsemane, kwenye bustani ambapo atatulia, atasali na atawashirikisha wanafunzi wake kukesha pamoja naye. Na kama tutakavyozingatia vizuri tukisoma Injili hiyo, wanafunzi hawakuweza sana kustahimili, walizama kwenye usingizi. Mara tatu Yesu amewarudia na akakuta wamezama kwenye usingizi. Je, na sisi je, tunapokuwa na Yesu tunathubutu, tunaweza kukesha pamoja naye au tunazama katika usingizi? Na tukumbuke kwamba kuzama kwenye usingizi ni zaidi ya kulala usingizi. Kuzama kwenye usingizi kunaweza kukachukua sura mbalimbali. Kunaweza kukachukua sura ya kuzama katika uregevu, sura ya kuzama katika dhambi, sura ya kuzama katika vishawishi, sura ya kuzama katika majaribu. Sisi tuliopewa fursa na neema ya kuwa wafuasi wake wa Kristo, tuwe makini Tusizame katika usingizi wa vishawishi, usingizi wa dhambi, usingizi wa majaribu au usingizi wa uregevu. Yesu akiwa kule bustanini Getsemane amesali, na hiyo sala ya Kristo ni mfano kwetu. Anatufundisha kwamba sisi tujifunze kumtumainia Mungu, kumwaminisha Mungu changamoto zetu, mizigo yetu na majaribu yetu. Tubebe mizigo yetu tukisaidiwa na neema ya Mungu. Lakini pia Yesu anatufundisha mshikamano na Baba, kazi ya kutukomboa ambayo ataifanya Yesu Kristo ni kazi ya Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata Yesu anapokuwa katika mahangaiko bustanini Getsemane, yuko pamoja na Baba, yuko pamoja na Roho, wako pamoja kushughulikia ukombozi wetu. Lakini pia tukumbuke kwamba Yesu anayesali anatufundisha na sisi tuwe watu wa sala, tuwe watu wa kumshirikisha Mungu yote yanayotusibu, yote yanayotuhangaisha, mizigo tunayoibeba. Akiwa bustanini Getsemane, Yesu anatembelewa na msaliti Yuda Iskariot ambaye anamuuza. Yuda, ndugu zangu, alikuwa mfuasi kama wewe na mimi. Yuda aliyekuwa mfuasi amemsaliti Kristo, amemuuza Kristo. Tukumbuke kwamba sisi nasi kila tunapotenda dhambi tunamsaliti Kristo, tunamuuza Kristo, tunamwacha Kristo. Ila tukumbuke pia kwamba hata tukimsaliti, yeye hatuachi, yeye hatutupi, yeye hatuachilii peke yetu. Daima anatupenda na daima anataka uokovu wetu. Kwa hiyo Yesu pamoja na kusalitiwa na Yuda, alimpenda Yuda na alitaka uokovu wa Yuda. Lakini tukumbuke kwamba Mungu anayetuzawadia wokovu hatulazimishi wokovu. Ni lazima sisi tukubali kupokea zawadi ya wokovu anayotuzawadia Mungu. Kwa hiyo namwalika kila mmoja anayekuwa katika maadhimisho haya ya wiki kuu apende kuikubali, apende kuipokea na apende kuishi zawadi ya wokovu, zawadi ya huruma ya Mungu. Yesu akisha kukamatwa kutoka kule bustanini, anapelekwa kwenye baraza la Wayahudi. Tukumbuke kwamba Yesu atahukumiwa zaidi ya mara moja. Mara ya kwanza anahukumiwa na Wayahudi, watu wa taifa lake, watu wa taifa la Mungu ambao walimngojea Masiha kwa miaka mingi. Hao hao Masiha alipowajia hawakumtambua. Hao hao wanamhukumu, wanamtoa afe. Ndugu zangu, tuwe makini pia hata sisi tulio watu wa Mungu, tusimtoe Yesu asulubiwe, tusitake Yesu ahukumiwe kifo. Wakisha kumhukumu, kwa kuwa hawakuwa na mamlaka ya mwisho, wanamkabidhi kwa mamlaka ya utawala wa Kirumi.
Na Yesu anahukumiwa tena katika baraza la Pilato. Tumtazame vizuri Pilato. Pilato anayekabidhiwa Yesu anamhukumu, anamdodosa, anampima na anatambua kwamba haoni kosa lolote ndani yake. Lakini Pilato ni kiongozi asiye na uti wa mgongo. Maana yake ni kiongozi asiye na uthubutu, asiye na msimamo, asiyekuwa na utayari wa kusimamia haki, ya kusimamia ukweli, ya kuwatetea wanyonge na kuwapa haki yao. Na ndiyo maana pamoja na kutambua Yesu hana kosa, anafanya mambo mawili. Kwanza, anamtoa kwa Wayahudi wamuue, alafu kinafiki ananawa mikono, anasema mimi sina hatia na damu ya mtu huyu. Ndugu zangu, tusijifiche nyuma ya vitendo vya kinafiki. Tupende kusimama kwa uadilifu, kwa ukweli na kwa haki, hata kama hayo yanatugharimu. Na kila mmoja anayenisikia katika nafasi yake kama raia, kama kiongozi, kama mtu wa Mungu, tusimamie haki, tusimamie haki, tusimamie ukweli, tuwatetee wanyonge na walio na uhitaji. Yesu hakupata haki, hakupata kuwekwa huru na yule ambaye angepaswa kufanya hivyo. Wale mlio viongozi, mlio mahakimu, mlio na wadhifa ndani ya serikali na jamii, naomba msimame kidete, msimame muhesabiwe katika ukweli, katika haki. Yesu akishatolewa asulubiwe, ananyanyaswa, anadhihakiwa, anapigwa, anavikwa mavazi ya aibu na anabebeshwa msalaba. Msalaba aliyoubeba Yesu ni msalaba wetu, ni msalaba wa dhambi zako, ni msalaba wa dhambi zangu, ni msalaba unaobeba lawama yangu na yako. Tumshukuru Kristo kwa kutuhurumia hivyo na kukubali kubeba lawama yetu, kukubali kubeba makosa yetu, atuweke huru, atupatanishe na Mungu. Katika kubeba msalaba wake, Yesu anabaki peke, anatelekezwa na wafuasi wake wote. Na katika kutelekezwa huko, Petro atamkana, atamfuata kwa mbali, na atakapokabiliwa atoe msimamo, anamkana Yesu mara tatu. Tusimshangae Petro, maanake Petro anafanana sana na sisi, kwani kila mmoja wetu anatenda dhambi, na kila dhambi tunayotenda tunamkana Kristo. Tumwombe Mungu atusamehe dhambi za kumkana Kristo, za kumsaliti Kristo, za kumsulubisha Kristo. Yesu akishafikishwa Kalvari, anatundikwa msalabani, na kule msalabani anaziangika dhambi zetu, anaiondoa lawama yetu. Wako watu ambao ungetegemea washikamane na Kristo katika kazi ya kutukomboa. Kwanza tumesikia juu ya Simoni wa Kirene.
Huyu Simoni wa Kirene alikuwa mpagani, alikuwa Mwafrika kama wewe na mimi, kwa sababu Kirene ni sehemu ya Afrika ya Kaskazini. Tumshukuru Mungu kwamba Mwafrika amepewa heshima ya kuubeba msalaba wa Yesu. Ewe Mwafrika, beba msalaba wa Kristo, msaidie Kristo katika mateso yake, msaidie Kristo katika kazi ya kutukomboa. Yesu akisha tundikwa msalabani, analia, Bwana Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na wanadhani kwamba anamuita Eliya, lakini kumbe anamlilia Mungu. Kilio hicho, ndugu zangu, ni kilio chako, ni kilio changu. Tumlilie Mungu kwa ajili ya dhambi zetu, tumlilie Mungu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Yesu akiisha kutundikwa msalabani, anatoa roho, anakufa kwa ajili yetu. Na kwa mara nyingine tena watu wapagani wanamuungama kwamba hakika alikuwa mwana wa Mungu. Hakika huyu ni mwana wa Mungu. Wale waliokuwa wateule wa kwanza, taifa la Mungu la Agano la Kale, hawakumtambua, lakini wageni wapagani wamemtambua na kumuungama. Enyi wa Kristo, msipitwe na wapagani, mtambueni Kristo, mfuateni Kristo, muungameni Kristo na mshuhudieni Kristo. Tumombe Kristo tunayeadhimisha mateso yake na kifo chake, atujalie kuadhimisha kwa mioyo safi ufufuko wake. Amani ya Kristo iwe nanyi.